Nataka nigusie video yangu ambayo imesambaa sana hapo mtandaoni, ambayo nilikuwa naombea watu na imesambaa. Kwa nini? Nilikuwa naongea kilugha ama wanasema talking in tongues mkiingereza. Sasa watu wengi ambao wana comment kwenye hiyo video ni watu ambao hawako mambo ya kiroho hawayajui, lakini kwa mtu ambaye anajua mambo ya kiroho, kuongea kilugha inakuja namna tofauti. Sio tatuongeagi vitu vimoja. Kama mimi naongea hiyo 3 3 3, kuna mwingine ataongea nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo msicheke vitu ambavyo hamjajua. Mkitaka kujua kiuzaidi, ombeni Mungu aongee nanyi.
3 6 3 3 3 3 6 3 3 3 3 3.
Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninakuja kuwapa moyo wale ambao wana wasiwasi na mimi. Msiwe na wasiwasi. Mungu aliyeniita ni lazima atende. Mungu aliyeniita ni lazima ajibu maombi ya kila mmoja anayohitaji. Mungu aliyeniita lazima atimize. Ni lazima. Hata Yesu alimcheka.
Inijili ya matengenezo.
Haleluya, wana na binti za Mungu. Na wasalimu tena katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Yesu na amani iwe pamoja nanyi milele. Natumaini nyote ni wazima wa afya, nasi ni wazima wa afya hivyo hivyo. Tunabarikiwa sana nanyi kwa vile mnazidi kufuatilia vipindi vyetu na mnazidi kusikiliza neno la Mungu pamoja nasi katika huduma hii ya Injili ya Matengenezo. Pia tunabarikiwa pamoja nanyi na tunabarikiwa sana kwa vile ambavyo mnazidi kutuombea na mnazidi kushirikiana nasi kuendeleza injili hii. Maana bila maombi yenu ndugu zangu na changamoto za huduma, huenda tusingalikuwa hapa tulipo leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nimekuja na jambo hili ambalo limekuwa ni changamoto katika huduma au changamoto katika safari ya kwenda mbinguni. Na injili hii kama ilivyo injili ya matengenezo, mara nyingi sisi hupenda sana kutengeneza. Japokuwa mimi huonekana peke yangu, mara nyingi huonekana peke yangu kwenye kamera au kwenye video, lakini mimi si peke yangu ninayehubiri hii injili. Tuko wengi pamoja nao wanayetuombea, tunaihubiri injili hii maana ni ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuonekana kwangu si kusema niko peke yangu. Niko na wengi sana wanaoniombea na tuko na wengi sana tunaofanya huduma hii mpaka imekuwa jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndiyo maana nasemaga sisi tunashukuru, tunawashukuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na katika changamoto ambayo nataka kuizungumzia leo ni changamoto ya huduma. Kwa hiyo kabla sijaingia huko na kusema kuhusu changamoto yenyewe, ngoja na tualike uwepo wa Yesu. Nakushukuru Kristo, asante tena kwa uhai wa leo. Asante tena maana imekupendeza sisi kulisikia neno lako. Bariki neno lako, bariki msikilizaji. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kabla sijakwenda sana, ngoja tusome andiko hili kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Barua hii ya Paulo kwa watu wa kanisa la Korintho inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 12, nitasoma mistari miwili ambayo ni aya ya 27 na 28. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Habari Njema. Basi ninyi nyote ni mwili wa Kristo, kila mmoja wenu ni kiungo cha mwili huo. 28. Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu, kisha Ameweka wale wenye kipaji cha kufanya miujiza, kuponya na kusaidia, viongozi na wenye kusema lugha geni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika haya ambayo Bwana ameyaweka kwenye kanisa, amesema na kutaja baadhi, maana hatukusikia wainjilisti hapo, hatukusikia wachungaji hapo, na katika Wagalatia ameongelea hao, lakini hajasema wenye usafi wa kanisa. Maana kuna wengine tu wamewekwa ili kusafisha kanisa, wengine kuweka mapambo, maua na vingine, ili kanisa la Bwana liwe safi na lenye kupendeza na nakshi kuvutia. Lakini hao wote ni viungo katika kanisa, hao wote ni viungo katika ile huduma ya Mungu. Sasa katika hivi viungo kuna jambo ambalo ili ni pepo, na hichi ni kitu ambacho hutumika sana kwa watu wa upande wa pili. Maana kuna nguvu mbili tu ndugu yangu, na kuna pande mbili tu ndugu yangu. Hakuna mtu anaweza akawa katikati katika pande hizi mbili. Lazima utakuwa uko sehemu fulani, na ukijifanya kuwa katikati, Bwana amesema atakutapika, ikiwa si baridi au si moto. Uko hauko Mkristo wala hauko mpagani. Kwa shetani hauna kabisa, na kwa Mungu hauna kabisa. Kanisani unaingia, usharati unaofanya. Mungu anasema watu kama nao, yeye anawatapika, na kisha kutapika ina maana umekuwa kwa shetani. Hawezi ukawa upande mbili. Sasa haya mambo yanafanywa na watu wa upande wa pili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Cha ajabu leo mimi au wewe au yule au mtu yule au jirani tunayafanya leo. Bwana Yesu Kristo aturumie sana. Tunayafanya leo, na haya mambo ni kutafuta jina au kutafuta umaarufu. Ndiyo maana leo mwanadamu, yani ukimkosesha heshima, ukimtukana, ukilichafua jina lake, si jina la Mungu. Ni heri kwa mtumishi uchafue jina la Mungu wake kuliko la kwake. Sasa hivi leo, ndiyo maana leo mwanadamu hawe ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa upande wa pili, hana uwezo wa kutoa maisha ya mtu mwingine, yani kafara, ili jina lake liwe maarufu na lenye heshima kati ya watu. Bwana wetu Yesu Kristo atuhurumie. Kama makanisa mengi yanagombana ni kisa mchungaji huyu hakupewa heshima ya jinsi alivyotakiwa kupewa. Anaamua kuachana na mchungaji mwingine na kuanzisha vya kwake, na huyu ameamua kutokuelewana na huyu kwa sababu hamheshimiwi huyu. Vile anavyojikuta anashuka, jina lake linakosa nguvu kati ya watu, anadiriki kufanya chochote. Mwinjilisti huyu anamtargeti huyu na kumsema vibaya, kisa jina lake limetukanwa. Huyu anajaribu kufanya lolote kwenye mtandao ili awe maarufu, kwa sababu jina lake mtu huyo liwe maarufu. Lakini Bwana ameniweka mimi na wewe katika kanisa tuwe viungo vya mwili moja, yani Kristo. Tuwe viungo vya mwili moja, yani Kristo. Sasa katika hii kuna sakata ambalo mimi si mfuatiliaji sana wa mambo haya, lakini nilikuwa mahali fulani katika msiba wa wiki. Nilikuwa mahali fulani msiba uliofanya wiki, kama misiba ya huku Marekani, sasa kwenye upande wetu na jamii yetu, kwa vile inaleta tatizo au inakuwa ni changamoto kumzika mtu Marekani, inaomba fedha nyingi, hafu watu wanakaa wanakusanya vitu vingine na vingine wao wanajua. Sasa mimi sijui sana na nisiongelee huko, lakini nafikiria kwa changamoto hiyo hufanya misiba kuwa mrefu au maiti kukaa monchwari kwa muda mrefu kidogo.
Sasa nilipofika kule au nilipokuwa hapo, nilipata maswali, maana watu wengi waliniita kwa jina la mchungaji, japo mimi si mchungaji. Wakawa wananiulizia, mchungaji, waonaje katika sakata la binti huyu ambaye anaitwa Anna Mausa? Bwana asifiwe sana. Mimi nalikuwa na majibu, niliwajibu. Nikawa nawaambia sasa mimi sielewi, lakini kuna vitu vingine anavyofanya mimi naona kama si Mungu. Mimi naona kama si Mungu. Mimi tena nanukuu mimi. Kwa hiyo sijasema Mungu heti huyu mtu sio wa Mungu au anachokifanya si ya Mungu. Nasema mimi naona mimi kama si Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo haturumie sana. Na vingine, lakini pamoja tu na kuulizwa, kila ambapo nilikuwa nikipita nikisikia masikio yangu inaongelea sakata la yani niseme la watoto wa baba Mausa. Walikuwa wanamzungumzia mtu ambaye anaitwa Meshak Mausa na dada yake ambaye anaitwa kwa jina la Sikitu Mausa. Kwa hiyo Sikitu na Meshak wamezua sakata na nguzo katika media sasa hivi, kama ndiyo TikTok. Mimi sina account ya TikTok, sijui kama ni wapi, lakini hicho kitu watu wakawa wanaliongelea sana, na watu wengine wakaniuliza sana. Sasa mimi kwa sababu sijui na sifuatilii, sielewi, nilikuwa ninakosa majibu sahihi ya kujibu, na wao wakitegemea mimi nitatoa majibu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na katika haya anayosema, huenda ukajiuliza kwa nini anakuja kuongelea watu. Mimi sitakagi kuhubiri mtu, maana nikihubiri mtu au nikihubiri kuhusu mimi, nitakuwa nimegeuza ladha ya Injili. Injili nilionayo au tulionayo au ambayo wapaswa uwe nayo ni kumhubiri Kristo, Yesu Kristo, watu wapate wokovu. Lakini kwa nini ninawazungumzia hawa Meshak Mausa pamoja na Sikitu Mausa ambaye leo anaitwa Anna Mausa au anaitwa Mtume Maria Bwana? Kwa nini niongelee Mtume Maria Bwana na niongelee Anna Mausa? Mimi siwaongelei hawa, naongelea mwili wa Kristo. Nataka kuongelea, ndio maana nilianza kwamba sisi tumejenga, mimi na wewe tumeitwa tuwe mwili wa Kristo. Kumbuka ndugu, hawa watu katika kitu wanachokifanya kwenye media, anayetukanwa ni Kristo. Maana wakisema kwamba Anna anajifanya hivi, anatabiri hivi kwa jina la Yesu, anadanganya hivi, wanamsema kwa upande wa Mkristo. Walipokuwa wanamsema Meshak, sijui kila mara Meshak anasema la tris, oh la tris. Kama hivi Anna wanasema mara nyingi anasema oh 3 3 3 whatever, sijui sana. Lakini wanapozungumzia hivi wanasema Mkristo. Muislamu anapoona anasema hawa ndio Wakristo. Sasa wewe ambaye ni mwimbaji wa gospel, wewe ambaye unashiriki tu maombi ya kawaida, wewe ambaye uliye mchungaji au mwinjilisti, utakuwa nani mbele ya huyo Muislamu? Je, utakuwa Muislamu pia au utakuwa tu Mkristo kama Anna alivyo Mkristo? Utakaa na kukataa eti hapana, mimi si kama Anna. Ni kile ambacho unataka jina lako liwe safi kuliko la Anna, au la kwako liwe safi kuliko la Meshak. Lakini hautaangalia anayetukanwa si huyu, bali ni Kristo ambaye mimi na wewe tumeitwa kama viungo katika mwili huo. Kama mwili wangu nikiwa nimekatika mkono, Nitaitwa kilema mimi kwa sababu nimekosa mkono, nitaitwa kilema. Kwa hiyo lile jina linakuja kutokana na kukosa mkono. Kiungo kimoja cha Kristo kikiwa kimeharibika, hiyo ni huzuni kwa kanisa lote la Kristo. Ndiposa kama Ana yuko sahihi, kama yupo sahihi au hayupo sahihi, ni heri angeendewa kwenye maombi, angefuatwa kwa ushauri ili amgeukie Kristo kama ilivyo, kwa sababu analolitukana ni jina la Kristo. Hanatukanisha kanisa ikiwa hayupo sahihi. Na nukuu, ikiwa hayupo sahihi kwa anachokifanya, ujue analitukanisha kanisa, si jina lake, ila kwa sababu wewe na mimi twajali majina yetu kuliko majina ya Kristo. Ndio maana wengine wanaziaki mwimbaji wa injili anayeimba kwa jina la Kristo. Leo Ana anatabiri kwa jina la Kristo, wewe unamchukua unaweka 333 unamposti kwa fedhea TikTok, ukizani kwamba unamfedhesha, kumbe unafedhesha Kristo. Maana yeye utabiri kwa jina la Kristo. Kama anatabiri uongo, jua ni kwa jina la Kristo. Ndiyo maana ukisoma Ezekieli, Bwana anasema hao wanaotabiri vibaya kwa jina langu, hao mimi siwataki, nitawaangamiza, kwa sababu wanalitukanisha jina lake yeye. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Lakini sasa hivi nashangaa hata watu wasioingia kanisani. Nilipokuwa pale msibani, wanaziaki. Ndio maana tunawaambia Ukristo wa leo, ndio maana tunasema hawa wanaojiita Wakristo, achana na Wakristo. Yani ikawa mpaka unasikia aibu, wakati mwingine hautaki na watu wakikuona, walikuwa wakiniona, mtumishi, mchungaji, unasemaje kuhusu Ana? Nyie Wakristo nyie. Sasa mimi ndiyo Ana, lakini kwa sababu na mimi nahubiri kwa jina la Kristo, nilikuwa nikipewa sakata la Ana, naambiwa ninyi wa Kristo. Msalaba ukaja kwangu. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuniona mimi nashiriki kwenye Kweli Ministry, japokuwa mimi nawafuatilia. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuniona na Ana, japokuwa mengine nimeyasikia, lakini waliniambia ninyi wa Kristo, kwa sababu wananiona mimi nikiwa kiungo cha mwili huo na Ana akitumika kama kiungo kingine cha mwili huo, kama wewe unavyotumika kiungo cha mwili huo, mwili wa Kristo, yani kanisa. Ndiyo maana waliniweka kwenye idadi ya huyo. Wakristo wa leo hatuna huruma. Mtu anapotenda dhambi sisi tunafurahi. Mtu anapokwenda kwenye anasa, alikuwa kanisani, anapoanguka tunashangilia. Tulisema sisi hataendelea mtu huyo, ni msiba. Paulo analilia taifa lake kwenye kitabu cha Warumi, anasema kwa nini mzabibu waliyekuwa mzabibu imara katika shamba umegeukaje mzabibu mwitu? Anasema mimi niko tayari, ingekuwa kulaaniwa kwangu ndo kutaleta wokovu katika taifa yangu, ningekuwa tayari kulaaniwa. Huo ndio Kristo. Paulo anasema ni afadhali mimi nilaaniwe kuliko taifa langu kuhangaika na kupotea. Lakini waleo wanasikia raha kanisa inapovunjika. Sijui kanisa la Kentucky, hawa watu tena walioanza kuposti, wanaorekodi video ni wale wako kwenye ibada siku hiyo, wako kwenye kikao cha kanisa ambapo kanisa imeingia uchafu, kanisa limeingia ugomvi, wao wanarekodi ugomvi na kutuma kwenye media. Wanajisikia raha kuchafua majina ya watumishi. Kwa hiyo wanajisikia raha majina yao yanapoinuka, Lakini wanashindwa kuelewa anayetukanwa ni Kristo. Na pale anapoanguka ndugu yako, lazima uingie kwenye huzuni, maana ni gharama kubwa iliyomfanya huyo mtu mpaka aitwe Mkristo. Ni gharama ya damu ya Yesu, si gharama ndogo hiyo. Ndugu yangu, kuna mengi tungeongea kwenye video hii, ni mengi sana tungetaka tuyatambue, lakini katika haya kuna vitu ambavyo nataka kuzungumza pia. Ukisoma katika hii Wakorintho ile sura ya 12, Wakorintho wa kwanza, tulisoma mstari wa 27 na 28, lakini ukisoma 29 inasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote ni wenye kipaji cha kufanya miujiza? Je, 30, je, wote ni wenye kipaji cha kuponya? Je, wote ni wenye kipaji cha kusema lugha geni? Je, wote hufafanua lugha? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika mwili huu wa Kristo, katika kanisa, sote hatukuitwa tuwe wachungaji. Sote hatukuitwa kusema 333, au sote hatukuitwa kusema la tres, au sote hatukuitwa kusema sharabobo shaka shaka mashini, hatukuitwa hivyo. Sote hatukuitwa kutafsiri hiyo lugha. Sote hatukuitwa kuielewa hiyo lugha na maana yake. Sote hatukuitwa wachungaji au wainjilisti. Sote hatukuitwa mitume. Kila mtu alipewa sehemu yake kutumika kama kiungo. Kuna waliopewa kuongea kwa lugha geni ambayo leo zinaitwa lugha za malaika, sijui wao wanajua, ambazo leo wanaitwa sijui ni lugha za wapi, lakini lugha hizo geni ambazo Matendo ya Mitume sura ile ya pili wanaziongea pale walipojazwa Roho Mtakatifu, wakaongea kwa lugha ya Elami, ya Mesopotamia, lugha ya kule Afrika, Libya, wakaongea lugha mpaka ya Kiarabu, na wale watu wakasikia maneno makuu ya Mungu. Hizo lugha za kigeni za watu wengine, lakini kwao zilikuwa za kigeni. Walipozitamka kwa maneno makuu, sio kila mtu alipewa hiyo. Sio kila mtu ni nabii, sio kila mtu ni mtume, sio kila mtu ana kipaji cha kufanya miujiza. Lakini leo Roho Mtakatifu fananishwa na mambo hayo. Watu fikiria unaponena sana kwa lugha, wewe ndiye una Roho Mtakatifu. Watu fikiria unapofanya miujiza, wewe ndiye una Roho Mtakatifu. Na mchungaji asiyenena kwa lugha, ambaye hajawahi fanya muujiza, huyo hana Roho Mtakatifu. Kwani Yohana Mbatizaji, na Yesu ananukuu anasema, na mnukuu Yesu anasema, hakuna mtu aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji alifanya muujiza upi? Wa wapi? Kwa sababu hakuitwa hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo hadi kipimo cha Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha, sio kufanya miujiza. Biblia nasema Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari ule wa aya yake ya 32, aliwapa Roho Mtakatifu wote waliomtii. Kwa hiyo unapotii ndicho kipimo cha Roho Mtakatifu. Je, walitii neno la Mungu? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maana wowote katika karama zote na huduma zote kwenye kanisa zaongozwa na neno la Mungu. Halo. Sasa watu leo Wanakuwa na confusion, yani wanachanganikiwa, wanachanganisha mambo kwa sababu wanatafuta majina yao iwe imara, iwe yenye sifa, majina yao iwe maarufu, wakipita wasalimiwe. Yani leo mpaka ukimsalimia hata mtu yani sijui nisemeje, anapoitwa mtumishi wa Mungu yani kumsalimu unaanza shalom. Yani hiyo Kiebrania ukimwambia shalom hapo sawa, hata mambo vipi hawezi. Jambo wanashindwa wengine, wanaangalia huyu nani ananisalimu jambo, kwa sababu wanajiona wako. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na hii ndiyo changamoto imeingia kwenye kanisa. Changamoto limeingia kwenye kanisa. Ndio maana mtu anajitokelezea, mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni hivi. Na unachoona kiwango wanachokiangalia watu, ananena kwa lugha, pia anafanya miujiza. Lakini Biblia inatuambia si wote walipewa hivyo. Halo? Lakini katika unabii, mimi sijui, lakini nasema kile nachoelewa. Katika unabii, nabii ni jicho la Mungu au kinywa cha Mungu. Kwa nini seme ni jicho? Kwa sababu yeye huona mambo yatatokea kwa kipindi ambacho yeye hatakuwa hayupo hai. Yeye mwenyewe huenda atakuwa hayupo tena hai, lakini uyasema leo na ikapita hata miaka 1000 yakatokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huyo nabii hupewa kuhubiri watu wa Mungu, kukanya dhambi kwa watu wa Mungu. Nabii apimwe kwa miujiza, maana hata Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, watu wakijua kwamba Yohana ni nabii na alikuja kwa roho ya nabii Eliya na akahubiri ili watu watengeneze njia ya Bwana, lakini hakufanya muujiza. Na unaweza ukawa na kipaji au karama ya unabii, ila wewe si nabii. Mhubiri Filipo alikuwa na binti wane kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Mhubiri Filipo alikuwa na binti wane, binti zake wane waliokuwa na kipaji cha unabii. Walikuwa na kipaji cha unabii, lakini inapofika kwa Agabo inasema naye nabii Agabo au nabii aitwaye Agabo. Ile kifika kwa binti wa Filipo, anasema kwamba mhubiri Filipo alikuwa na binti wane wenye kipaji cha unabii. Sasa nabii si miujiza. Na kuna mtu ambaye anaitwa mwombaji au mwenye kipaji cha kuponya, mwenye karama ya miujiza. Hawana kwa sababu wamepewa karama ya miujiza, hujiita mitume, hujiita manabii, hujiita sijui manani. Hapana. Waweza ukawa wewe una kipaji cha kuombea watu, ukapewa jicho la kuona matatizo ya watu. Kwa sababu gani? Mfano huu, akaja mtu, tatizo lake, chanzo cha tatizo na ugumu wa tatizo kutoka ni kwa sababu yeye hushirikiana na mambo ya kidunia. Mfano, anashirikiana na watu ambao watu wanashiriki ibada la mizimu au ibada la masanamu. Sasa kwa vile ambavyo anashirikiana nao watu kwenye mambo yao, zile nguvu za kisanamu au za kimizimu zinamwattack, zinamsababishia matatizo kwenye maisha yake. Lazima Bwana atakuonyesha wewe unayemwombea matatizo, uliye na kipaji cha miujiza, kwamba huyu shida sio hii, shida ni rafiki zake, shida ni ye mwenyewe, shida ni matatizo ya familia. Kwa hiyo umwambie Atengane na wale watu naye atapona. Kwa hiyo dawa yake hata singeenda kwa wewe au kwa mtu mwingine, angejua tu Mungu akimsaidia, angemsaidia kwa njia yote kufahamu, niachane kwanza na hawa watu, uhusiano nao nikate, angepona. Na wengine ni pepo tu, kwa hiyo lazima waombewe, na Bwana atakufunulia kwamba kinachosumbua ni pepo. Maimuna, kemea jini, unakemea jini. Hiyo ndiyo kisa ya mtu mwenye kipaji cha miujiza kupewa utambuzi au jicho kutambua tatizo, chanzo cha tatizo, na tatizo litaweza kuisha kwa njia ipi. Lakini si kwa sababu umeona matatizo ya watu unakuwa nabii au unakuwa mtume. Lakini pia katika ya yote, jua shetani nayo yaweza kuigiza. Shetani anayaigiza haya yote, anayafanya haya yote kwa ufasaha kabisa, ambayo ni vigumu mwana wa Mungu kutambua, lakini tumepewa mambo ya kuyatambua. Kwanza ni neno. Unayachunguza yote haya, unayachunguza, maana tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo unachunguza katika manabii, unachunguza katika mitume. Je, haya mambo na miujiza, haya mambo na unabii huu yatokana na neno? Iko sahihi katika mitume na manabii, neno la Mungu. Na ukionaje waweza ukamwendea Kristo aliye jiwe kuu la kanisa, msingi wa kanisa, ukafika ukamwomba Bwana ambaye si Mungu wangu mimi peke yangu, si Mungu wako peke yako, bali ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukamuuliza huyo Bwana, naye atakwambia unabii huu siujui, miujiza hii siijui, si yangu. Ina maana utakuwa umeelewa, kwa sababu pia shetani huigiza. Leo watu wanaona ili uwe na Roho Mtakatifu lazima utabiri, unene kwa lugha titi, ndipo Roho. Usiponena kwa lugha bado hujapokea Roho, bado una Roho Mtakatifu. Usipotikisika tikitiki, hapana. Wote wanaotii neno la Mungu, kutii, kuishi atakavyo Mungu, walipewa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana hakuna wezaye kudhihacha dhambi isipokuwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili mtu aliongoze kanisa vema ni Roho Mtakatifu. Ili mtu aweze kuishi vema atakavyo Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio mpaka. Roho Mtakatifu sio mpaka shaparapata parakata. Roho Mtakatifu kuongoza katika kweli yote, na kweli ni neno la Mungu. Yaani ukuongoza katika neno la Mungu. Ndio maana unaona mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima awe anaishi katika misingi ya neno la Mungu, katika misingi na utawala wa Yesu Kristo. Sasa watu wanachafuana hivi, watu hawamwonei Ana huruma, watu hawamwonei huruma kwa sababu wanadhani na wanaona kwamba yeye anatafuta umaarufu na atakuwa maarufu kuwazidi wao, mpaka watu wanasema sunaona, na hawa ni watumishi wa Mungu, wajakazi wa Bwana, wanaosema mimi ni mjakazi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, namwimbia Mungu, naimba gospel ya Mungu, nafanya hivi kwa Mungu, lakini wanasema nimemsikia mpaka yule mwingine wa Australia naye alimtukana. Wewe yule mdada sijui anaitwa nani, yeye ukesha siku zote TikTok ni matusi ambayo video zake hauwezi ukasikia na baba yako, hauwezi ukakaa, yani anaongea mpaka utaki hata mtoto mdogo kumsikia. Ndipo unakaa unasema huyu naye alimwongelea Ana kweli, kama Noela, kama Ndonono wa Australia. Yani haya ni mambo Noela kumwonea huruma, Ana Unamwonea huruma, unajionea huruma, unanionea huruma, tunaoneana huruma, maana kwenye ziwa la moto si pahali pema mwanadamu kuingia, si pahali pema. Watu hatuoneani huruma, tuko tayari kufanya lolote kutafuta umaarufu kwa mabaya yoyote ya mtu. Ndiyo maana habari mbaya mtu akiifanya hiyo inaonekana inakuwa maarufu, kwa sababu kila mtu ingia hapo kujitafutia jina. Watu Meshake alipoanza walimsema vibaya kujitafutia majina. Ana anapokuja wanamsema vibaya kujitafutia majina kuliko kumwendea Mungu kuuliza ikiwa ni wewe Mungu, na wanaona kuna itilafu. Mungu anaposema ni mimi, wamuongoze, wamfundishe, wamwelimishe, wamweke sawa, wamshauri, lakini ujitafutia majina. Ikiwa si Mungu, wamuombee, wamkemee, watoe pepo, wakemee pepo, lakini hawafanyi hivyo, maana hawana huruma. Huruma, kumwonea huruma, wanajitafutia majina. Makosa yako ni faida ya ujina au maarufu wa watu wengine. Makosa yangu ni umaarufu wa mtu mwingine. Hii inaleta aibu kwa kanisa. Tumeitwa sote ni viungo vya mwili huo wa Kristo, yani kanisa. Ndugu yangu mpendwa, haya mambo yatambue. Haukuitwa nilivyoitwa na sikuitwa ulivyoitwa. Na hata kama twaweza tukawa tumeitwa sote kuhubiri au sote wainjilisti, haliko kutoa Bwana na njia alizokupitisha mpaka ulivyo, siko alikonitoa na sio njia alizonipitisha. Lazima tutakuwa na utofauti wa mambo fulani, lakini tutakuwa sawasawa katika utii wa neno la Mungu, maana sote tumeitwa kuwa watakatifu. Sote tumeitwa kuwa watakatifu. Hapo tutakuwa sawasawa, lakini mienendo mingine lazima tuwe tofauti, na katika huo tofauti utapimwa na neno la Mungu. Je, bado tunalitii? Je, tuko watakatifu sawasawa, wana wa Mungu? Haya mambo ya Ana, ndugu yangu unayenisikia, haya mambo ya Ana Mausa yasikuletee wewe umaarufu. Hapana. Tuangalie kama analichafua kanisa, tumwende kwa maombi, tumwende kwa ushauri, tumwende kwa mahubiri. Yesu pia muokoe kama analichafua kanisa, na kama yuko sawasawa Mungu alimuita, na tunaona kuna hitilafu, tumwende kwa maombi, tumwende kwa mahubiri, ili asimame vizuri katika wito alionao. Lakini kama unajitafutia umaarufu katika haya, umaarufu utaupata, lakini siku ile utaulipia. Utaulipia, maana katika neno na tendo analolifanya mwanadamu hatahukumiwa. Mwanadamu hatahukumiwa. Nakwambia ndugu yangu, tuwe na huruma, tuhurumiane. Wanadamu tuhurumiane. Yani mwanadamu tu, yani hapana, si vema, tuhurumiane. Ni mengi tungeongea katika haya, maana ni mengi yanalichafua mwili wa Kristo. Ndio maana tupendane, maana tunadhani kwamba huyu ni wa kanisa fulani na mimi ni wa kanisa. Hapana, mwili ni moja wa Kristo, kanisa ni moja la Kristo. Haya majina na madhehebu yasikufanye ukagawanyika. Imani moja, ubatizo moja, Bwana mmoja, na tunene mamoja. Imani ni moja, ubatizo moja, Bwana wetu ni mmoja, na tunene mamoja. Tuhurumiane kama ndugu. Kama unavyojisikia vibaya ndugu yako akifa, na utajisikia vibaya mpendwa wako kufa, Jua nao ujisikie vibaya mtu yeyote kufa kiroho, maana imani ni moja, ubatizo moja, Bwana wetu mmoja. Wana wa Mungu, haya mambo yasitupatie umaarufu. Ni mambo ya huzuni ya kanisa. Kanisa ni kulia. Huu ni msiba. Huu ni msiba. Ni msiba. Hasa kwetu vijana, msiba huu. Lazima ya mambo tuulize Bwana, nini hii? Twende kwa mahubiri, twende kwa mashauri, twende kwa maombi. Kama kanisa, wana wa Mungu. Ni mengi sana ya kuongea hapa. Maana leo tunawaona hawa, kesho tutawaona wengine, na kesho kutwa tunaona wengine, lakini ni shetani ananipiga na kulifedhehesha kanisa. Madini, dini zingine zinaona, watu wengine wanaona. Wale ambao walikuwa kwenye Uislamu wanatamani kuokoka, wanapoiona na hapo wanasema hii, kama ndo kwenyewe huku kwenye nilitaka kuiacha imani yangu, nimwache Mtume Muhammad kwa sababu haya. Mimi narejea. Anarudi nyuma. Anarudi nyuma. Msiba tu wa kanisa. Lazima tugeuke akili zetu, tufanywe upya akili zetu na nia zetu zielekee kwa Kristo. Tujenge mwili wa Kristo, tuwaite watu kwa Yesu. Na kwa njia hii ya kutafuta umaarufu kwa machafuko ya kanisa, hatuwezi kujenga mwili. Hatuwezi. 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 Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na Bwana Mungu atubariki. Na imani tumeelewa, utukufu kwa Bwana. Ngoja na tuombe. Asante Yesu, asante kwa neno lako. Nina imani Bwana umekuwa pamoja nasi. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji. Bwana wangu, upate kutupatia neema ya kutufungua mengi katika neno lako. Njia hii ya matatizo, ziki, miba na michongoma, tusaidie katika yote. Nina imani Bwana utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Mungu akusaidie. Bwana Mungu atusaidie. Tuzidi kuombeana ili siku moja tukutane katika nchi ya ahadi, amani mbinguni. Na Mungu awe baraka kwetu sote. Amen.